Rashid Omar wa African Sports. Tunashukuru kwa mchezo namna ambavyo ulikuwa. First half tulifanya kile ambacho tulikuwa tumejiandaa nacho tukifanya. The way tulisema kwamba tunaenda kucheza na Simba, lakini tunatakiwa lazima tusiweke nafasi kubwa upande wa nyuma yetu ya uwanja. Na ndio kitu ambacho tulifanya, tuka maintain mchezo, lakini kwenye dakika ya 43 makosa ya goalkeeper yalitugharimu tuka concede goli moja, lakini tukasema kwamba ni bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa tumemwambia kwamba wakati wote timu ikiwa inacheza lazima wewe uwe umesogea eneo la katikati kama unacheza kama libero vile, lakini ikatokea kwenye ile situation yeye alikuwa yuko mbali na goli, akawa ni too late, anajaribu kukimbia na kukutana naye ni striker, mtu mwenye akili zake, akatepu mpira, ikawa tumeruhusu ile goli moja. Tumeenda half time, tumekaa, tumezungumza, tumeangalia mahali ambapo tumekosea, tukajaribu kuweka sawa, tukazungumza, tukarudi. Lakini goli lile dakika ya kwanza kipindi cha pili ni kama limetufrustrate kwa sababu ilikuwa ni surprise kwetu. Hatukutegemea kwamba tunaweza tukaingia tu tuka concede goal kwa sababu ilikuwa ni set pieces ya kona, hatukujipanga vizuri, mpira ambao ulipita katikati ya wachezaji wote, mtu wa mwisho akaunganisha likawa goli. Kwa hiyo kutokea pale ikawa kama wachezaji wako frustrated, lakini jaribu kukaa kuwatuliza, tukacheza, tukarudi, tukagain momentum, tukacheza vizuri kidogo, lakini tukaruhusu magoli mawili. Kitu cha msingi ambacho nimekiona kwamba tulikuja na mpango kazi wetu kwa maana ya kujaribu kucheza na timu kubwa ya Simba. Umewaka kwa maana ya kwamba tuangalie tumeconcede goli 4, lakini umewaka ule mpango kazi wetu. Tunaamini kabisa kama tukipeleka mpango kazi huo kwenye mechi mbili za ugenini ambazo tunaenda kucheza kwa timu ambazo ni madaraja ni level yetu sisi na wachezaji wa aina level yetu sisi, hatuwezi tukaconcede goli zile na tuweze tukapata matokeo, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimeamua mechi ni experience player wa Simba. Uwezo wao mkubwa, wana uwezo wa kufanya chochote muda wakati wote kwenye uwanja, wanasoma makosa yako unayofanya uwanjani. Ukifanya kosa moja wamekuadhibu. Kwa hiyo tumefanya makosa manne, tumeadhibiwa automatically hapo hapo, na ni ngumu kwa wachezaji wa aina wa karibu ya kwangu mimi kwamba wacheze dakika 90 bila kufanya hata kosa moja, ni ngumu. Kwa tumejaribu kucheza kadri tulivyoweza, lakini tunashukuru kwa hicho ambacho kimetokea.
Swali.
Matokeo haya yanaakisi kitu gani kuelekea katika mwendelezo wa ligi yenu?
Akisi inakuja ni plan kwamba sisi tunaenda away mechi mbili. Jumamosi ijayo tutakuwa Musoma, alafu baada ya hapo tutakuwa Mwanza na Copco. Kwa tukajaribu kusema kwamba hebu tujaribu kutengeneza kitu ambacho tunaweza tukakitumia kule away, lakini watu ambao wanaweza kuchallenge hicho kitu ni timu ya Simba ambao tunaenda kucheza nao. Kwa tulivyoangalia ile first half yote, tukiangalia kwa dakika 45, mpango kazi wetu uliwaki vizuri tu. Goli lilitokea kwa bahati mbaya kwa kipa kujisahau tu, lakini kwa mpango kazi uliwaki. Kwa hiyo kama ile concentration ile tukihamisha tukienda nayo kwenye championship, na uhakika utapata matokeo mazuri ugenini. 100% na uhakika huo.
Okay, sawa. Pengine kwa namna ambavyo umezungumza, ulikuwa una maana kwamba hauna uwezo kupata matokeo ya ushindi mbele ya Simba na ukatumia mpango kazi wako kufanya mazoezi kwa ajili ya michezo mingine ambayo inakuja mbele yako.
Simaanishi hivyo kwamba wakati nakuja kucheza sikuwa na uhakika wa kupata matokeo na Simba. La hasha, simaanishi hivyo. Kwamba kitu cha kwanza ambacho tumekiangalia, tunacheza na Simba. Yaani Simba ni nani? Umeelewa? Timu kubwa ina wachezaji wa kariba ya aina gani? Mazingira yao yakoje? Wanafanya nini? Alafu unakuja mnaiangalia African Sports ina wachezaji wa namna gani? Maisha yao yakoje? Mazingira yao yakoje? Hatuwezi tukapishana nao dakika 90, tutapishana nao wao waende si warudi. No, hiyo haiwezekani. Lazima kwanza tuwaheshimu. Tukasema sisi tutacheza, tutagawa uwanja robo tatu, tutaiacha nusu ya kule, sisi tutacheza kwenye nusu yetu. Lakini lengo kubwa lilikuwa tupate nafasi kubwa kwao ili tukinyang'anya mpira tuweze kutrack. Lakini kingine ni kwamba tuwanyime nafasi kubwa kwetu ili wasiweze kututrack. Ndio kitu ambacho tulifanya first half tukafanikiwa katika hicho. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango kazi wetu, sio kwa sababu kwamba tulikuwa tuhitaji matokeo. Kama tungepata matokeo tukaweza kuyalinda, inawezekana. Nishawahi kuja kucheza na Simba hapa nikapata draw, nishawahi kuja kucheza na Yanga hapa nikashinda. Kwa hiyo sio kama nakuja kucheza kwa maana nakuja kucheza kwa ajili kwamba nakuja kucheza na nani? Yaani kuna mtu unacheza naye, kwanza respect him, alafu then tengeneza mpango kazi wako. Unajua aina ubora wa Chama, najua ubora wa Sakho, najua ubora wa Erasto, alafu na compare na wachezaji wangu mimi the way I live, experience yao. Kwa hiyo lazima hivyo vitu viangalie. So unaenda tu ili mradi unaenda kucheza. Hapana. Asante.